Mtazamaji, masaa machache baada ya taifa la Marekani kupitia kwa shirika la United Nation kutangaza kwamba hawana imani na Rais William Samoei Ruto, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kuwasilisha kesi katika mahakama ya kimataifa ukipenda ICC, akiwa na shtaki utawala wake Rais William Samoei Ruto kwa kutumia nguvu zaidi kuongoza taifa la Kenya. Katika kesi ambayo imeweza kuwasilishwa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya upande wa ICC, Azimio wameweza kuiomba tume hiyo ya mahakama kuweza kuja hapa nchini na kuweza kuchunguzwa kuundwa kwa kikosi cha kimabavu cha Special Squad of Rig Police Officers ambacho kilikuwa kinawakimbiza waandamanaji hapa nchini, kutupiliwa mbali kwa maandamano hapa nchini kinyume na katiba ya Kenya ambayo inawaruhusu Wakenya kuweza kuandamana, pamoja na tishio kuwaua waandamanaji sugu ambao walikuwa wanaandamana hapa nchini. Odinga katika kesi hiyo anaiomba tume hiyo ya ICC kuja hapa nchini kuweza kutafuta majibu, mbona serikali ilikuwa inapingana na maandamano, kwa sababu katiba ya Kenya inaruhusu kila Mkenya kuweza kuandamana, kuweza kuonyesha kutoridhika kwao na utawala ambao upo mamlakani. Mwezi uliopita Rais wa Marekani Joe Biden aliweza kusema kwamba Odinga yupo katika njia sawa kuweza kuandamana hapa nchini ili kuweza kuonyesha kutoridhika kwake. Shirika la United Nation kupitia kwa katibu mkuu wao ambaye ni Antonio Guterres pamoja na katibu msaidizi Amina Mohamed hapo awali waliweza kumdescribe Rais William Samoei Ruto kama rais ambaye anatumia kimabavu na mtu ambaye haaminiki katika uongozi wake.